Leo hii, leo ni siku njema, nimemuona Bwana. Nasema leo, leo ni siku njema. Oh, oh, sema leo, leo ni siku njema. Oh, nimemuona Bwana. Kule nyuma tunasema leo ni siku njema. Oh, nimemuona Bwana. Hata kama imekawia, leo ni siku njema. Oh, sema nimemuona Bwana. Tunasherehekea leo ni siku njema. Oh, nimemuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tuko na watumishi wa Bwana, ningeomba watumishi wa Bwana wale ambao wanakuwa kule nyuma, upande kule nyuma, wasonge mbele kidogo tu ili tuweze kuona. Alafu kwa wale watu ambao ni wazuri kwa kupeana story, tunaomba mtulie kidogo, tutaendelea. Kama hao watoto mtulie kidogo, alafu wachungaji wasogelee karibu tafadhali, ndiposa tuweze. Thank you, thank you. Asanteni kwa kufanya hivyo. Bwana abariki sana. Kwa sababu ya heshima, kwa sababu ya heshima kuu ya kanisa hili la Greenfield. Mtoto unalia, wewe nyamaza kwanza. Tuelekeza hapo mbele. Karibu sana babaye. Amen.
Asante, hatutachukua muda nje ili tukaweze kukomboa nyakati. Naomba wale wanazungumza wakakimya. Kwa hiyo Daudi akamhimidi Bwana mbele ya mkutano wote. Naye Daudi akasema, uhimidiwe e Bwana Mungu wa Israeli baba yetu milele na milele. E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako, ufalme ni wako, e Bwana, nawe umetukuzwa u mkuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Basi sasa, Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Kwani sisi tu wageni mbele zako na wasafiri kama walivyokuwa baba zetu wote. Ni kama kivuli siku zetu duniani, wala taraji ya kukaa hapana. E Bwana Mungu wetu, akiba hii yote tuliyoiweka ili tukujengee nyumba kwa ajili ya jina lako takatifu, yatoka yote mkononi mwako, na yote ni yako wewe. Nami najua Mungu wangu ya kuwa wewe wajaribu moyo, nawe wapendezwa na unyofu. Nami katika unyofu wa moyo wangu nimeyatoa haya yote kwa hiari yangu mwenyewe. Nami sasa nimeona kwa furaha watu wako walioko hapa wakikutolea kwa hiari yako. E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli baba zetu, ulilinde jambo hili milele katika fikira za mawazo ya mioyo ya watu wako, ukaiongeze mioyo yao kwako. Naye Suleimani mwanangu mpe moyo mkamilifu, ili azishike amri zako na shuhuda zako na maagizo yako, akayatende hayo yote, na kuijenga nyumba hii ya enzi niliyoiwekea akiba. Ndipo Daudi akawaambia kusanyiko lote, haya, muhimidini Bwana Mungu wenu.
Basi kusanyiko lote wakamhimidi Bwana Mungu wa baba zao, wakainama vichwa vyao wakamsujudu Bwana na mfalme naye. Hii ni wakati Daudi walichanga pesa na vitu za dhamana kwa ajili ya. Kwa hivyo hili kanisa limeshatimiza hiyo, wamejitolea mali zao na hali zao wakajenga kanisa, nasi tuko hapa kuliweka wakfu mbele za Mwenyezi Mungu. Naomba tukaweze kusongelea tunapokuja, tutakata hii ribbon, tutaomba pale kwa mlango, alafu tutaingia ndani, tutatawaza madhabahu, alafu tutawachilia ibada kuendelea. Haya, tuombe. Baba Mwenyezi, imekupendeza Jehova, watu wako walipotoa mali zao wakalijenga hekalu hili, na leo hii Bwana imekupendeza kutuleta hapa siku hii ya leo, ili ya kwamba tukaweze kufungua kanisa hili kirasmi na kuliweka wakfu mbele zako. Mungu wa rehema, asante Jehova kwa kibali ambao umetupa na hata uzima na uhai, ili ya kwamba tukawe hapa tukashuhudie kazi hii. Na sasa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunalifungua kanisa hili kirasmi. Amen.
Yes.
Tuendelee tukusonga. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaweka kanisa hili wakfu mbele zako katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana, tunakushukuru Bwana kwa kazi njema ambayo imefanyika mahala hapa kwa ajili ya kukujengea nyumba hii. Watu wako watakapoingia katika nyumba hii Bwana, ukawabariki maisha yao. Wataingia hapa Bwana kulete mahitaji yao mbele zako. Tunaomba Bwana, Roho wako atakaa hapa na moyo wako utakaa hekaluni humu. Leo hii Bwana, tarehe hii, kanisa hili limewekwa wakfu, limetakasika na tumeliweka tayari Bwana kwa ajili ya ibada, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Vigelegele kwa Yesu jameni. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Vigelegele kwa Yesu. Vigelegele tunapoingia, vigelegele. Tuendelee tu kumpatia Bwana vigelegele.
Tunaweza fanya shangwe na vigelegele tunapoingia. Shangwe na vigelegele tunapoingia. Ninaomba watumishi wa Mungu ambao wako present, mnaweza kuja nasi hapa kwa madhabahu. Watumishi wa Mungu, kujeni msimame nasi hapa. Watumishi wa Mungu, if you are a servant of God in the house, kindly come on the altar.
Ati? Kuna pahali mlikuwa umesimama mbele ya kamera. Mimi? Ah, mbaba mbona?
Hii ni kazi rahisi, hatuwezi chukua muda mwingi. Tuko pamoja, ingia ndani. Tunataka tuwe na ibada moja ya umoja na ya roho moja na Mungu mmoja. Wale wako nje ninawaona, muingie ndani ama mjifiche kidogo tusiwaone. Naomba hao wako nje waingie, tunawaona.